Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026, ambapo klabu ya soka ya Simba wamedhamiria kufanya mambo makubwa kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba na rais wa heshima amesema kwamba msimu ujao Simba wanataka kufanya vizuri zaidi kwa sababu wamejiwekea malengo. Msimu huu walikuwa wakijenga timu, kwa hiyo msimu ujao moja kwa moja wanatamani kufanya vizuri, na ameweza kuweka kiapo kwamba Simba itakwenda kufanya vizuri. Sasa kuelekea katika msimu ujao lazima Simba waweze kufanya sajili za wachezaji wa maana ambao moja kwa moja watakwenda kuisaidia Simba kuweza kutimiza malengo yake. Sasa ili Simba waweze kufanya usajili ni lazima kuna nyota ambao moja kwa moja watakwenda kutemwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ili Simba waingie mzigoni kuweza kusajili, na tayari tunashuhudia Simba wameanza kufanya safisha safisha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimewashtua watu wengi ni kuhusiana na swala la mchezaji Debora Fernandes Mavambo, ambapo sote tunafahamu Debora Fernandes Mavambo ni mchezaji ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba katika majira ya kiangazi ya usajili yaliyopita msimu wa mwaka 2024 2025, ambapo mchezaji huyu watu wengi walikuwa wakitegemea aweze kuwa miongoni mwa nyota kwa sababu ya kiwango ambacho alikionyesha katika mechi za mwanzo. Ukimpa nafasi mchezaji Debora Fernandes Mavambo, basi atakwenda kukuonyesha kile alichonacho. Sasa habari zikufikie ni kwamba kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba mtaalam Fadlu Davids ameweza kupendekeza Simba waingie sokoni wamtafute kiungo mwingine ambaye atakuja kukava nafasi ya mchezaji Debora Fernandes Mavambo kwa sababu havutui na uwezo wake ambao ameweza kuonyesha ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo anataka Simba waingie sokoni wamtafute kiungo ambaye atakuwa bora ya mchezaji huyu Debora Fernandes Mavambo, ambaye kwa upande mwingine hata viongozi wa klabu ya soka Simba wanafikiria kumvunjia mkataba wake. Kwa hiyo kwa sasa kilichopo, Simba wapo sokoni wakitafuta kiungo ambaye moja kwa moja atakwenda kuziba nafasi ya Debora Fernandes. Kama hatopata kiungo, basi Dibra ataendelea kubakia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo mchezaji Debora Fernandes Mavambo kuondoka ndani ya klabu ya soka Simba ni 50%, kusalia ndani ya klabu ya soka Simba ni 50%. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha kwamba malengo yake bado anataka kuifanyia Simba mambo makubwa. Kwa hiyo ameweza kuomba bado apewe nafasi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kama Simba watapata kiungo bora zaidi yake, Simba watamwacha Debora Fernandes Mavambo. Lakini hili si tu kwa Debora Fernandes Mavambo, hata kwa mshambuliaji anaofahamika kwa jina la Leonel Christian Mambida, raia wa Kameruni. Sote tunafahamu striker huyu wakati anatua klabu ya soka ya Simba akitokea USM Alger ya nchini Algeria, alikuwa ni moto wa kuotea mbali. Alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaogopeka kweli kweli katika eneo la namba 9, lakini Simba wamemuona striker huyu amekuwa ni mzito kweli kweli. Ukiangalia kwa upande mwingine, taarifa zinadai kwamba anapenda starehe zaidi ya kulinda kiwango chake. Kwa hiyo Simba nao vile vile wanafikiria kumkata mchezaji Leonel Christian Mambida kwa sababu ikumbukwe Simba wapo sokoni wakimtafuta mshambuliaji. Kama Simba watampata mshambuliaji mzuri, basi kwa upande mwingine Leonel Christian Mambida naye pia atakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Yani kiufupi, ndani ya klabu ya soka ya Simba wachezaji ambao ni salama wa kigeni ni golikipa Musa Kamara Pinpin ambaye Simba hawatomwacha, bila kusahau mchezaji mwingine ambaye yuko salama ni Chamou Karaboue beki wa katikati, bila kumsahau Shemalono Fonde naye pia yuko salama, hatoguswa na ameongezewa mkataba mpya wa kusalia Simba Sports Club. Nyota mwingine ambaye yuko salama Simba ni kiungo Jean Charles Ahoua, bila kumsahau Steve Dese Mukwala, mshambuliaji huyu ambaye ni hatari kweli kweli, na mchezaji wa mwisho ambaye yuko salama hatoguswa ni Elie Mpanzu Kibisawala Machine, naye pia ni miongoni mwa mchezaji wa kigeni ambaye yuko salama. Simba bado wana mipango naye. Kwa hiyo tunaona mpaka sasa katika klabu ya soka Simba tayari tumemshuhudia mchezaji kama Fabrice Luamba Ngoma amepewa mkono wa kwaheri, tumemshuhudia mchezaji Agustino Kejefa amepewa mkono wa kwaheri, tumemshuhudia mchezaji anaofahamika kwa jina la Valentinoma Naye pia ameweza kupewa mkono wa kwaheri akiwa ni mchezaji wa kigeni. Kwa hiyo bado safisha safisha inaendelea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, huku Ateba pamoja na Debora Fernandes Mavambo wakihusishwa nao kuondoka ndani ya Simba Sports Club.